Kama kawaida katika kuweza kuangalia angalia mambo tofauti tofauti ya kijamii. Siku ya leo tumekita kambi ndani ya mji wa Vanga, na ninapotaja mji wa Vanga, kaunti ya Kwale, ni mji ambao uko katika sehemu ya bahari, na unapotaja jina Vanga ama ni kisiwa katika mojawapo ya zile bahari ndani ya taifa la Kenya, unapoitaja Vanga basi bila shaka maankuli kama haya ya pishi la pweza hayatakuwa yamekutoka akilini. Na siku ya leo tumeweza kubahatika kuweza kupata upishi huu wa pweza, na sitaki kusema mengi, labda niulize tu yule mpishi wetu aliyetukaribisha katika mapishi haya atueleze tu kwa ufupi samaki pweza. Mwanzo tujue pweza ni samaki, ni nyama, ni mnyama, labda tu tuyajue haya kwa wingi. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Waitwa nani labda?
Naitwa Mwanamwisho Muhammad.
Mwana mwisho, labda tukianza tu, pweza ni samaki ama ni nyama ama ni mnyama?
Pweza huyu ni kizungumkuti, utamuita samaki anafaa, utamuita mnyama pia yuko sawa. Lakini kama ni mnyama ni wa baharini, maana hana mfupa huyu.
Na tunapozungumzia pishi la pweza, maana tayari hivi ushamkaanga, anavutia. Labda kwa mtazamaji ambaye hajawahi kula pweza, utamwambia nini kuhusu kitoweo hiki cha pweza?
Pweza ni mtamu mno, pweza ni mtamu sana. Kwanza pweza huyu ni dawa, hasa kwa wanaume zetu. Pweza huyu nimemkaanga, yuko na masala masala kidogo, tangawizi mbichi, kitunguu thomu, basi hapo tamu mdomo.
Kuna swala umelizungumzia ukaliruka mbio mbio, umesema ni muhimu kwa waume zetu. Hebu tupe zile
Ni dawa huyu, ukimchemsha tu kuchukuchu akinywa hivi, basi hata asumbui usiku.
Wafanyikaje?
Tendo la ndoa tu, raha kabisa, hawezi kuachia.
Naam. Na katika ulaji wa pweza, je, ni kitoweo ambacho labda kina ushaisikia mtu akisema kina madhara yoyote, kina allergies ama kitu kama hicho?
Kweli kwa wengine huwa kina allergy, huenda ukamla ukaanza kuwashwawashwa hivi, lakini si sana, labda kama na wewe mwenyewe una matatizo yako huko nyuma, lakini ukimla huyu ni mzuri.
Tupe kwa ufupi tu jinsi ya kumwandaa pweza anapotoka pale kwenye bahari. Atakapokuwa ametolewa ama amevuliwa, anaandaliwa vipi?
Kwanza wamtoa na kiini chengine kinakuwa cheusi. Kwa hiyo ukimoshaosha vibaya kile kiini kinaharibu nyama yote, kwa sababu anaingia rangi na kuwa nyeusi. Lakini ukikitoa kile alafu unamchapa mpaka analainika. Unamsuuza suuza, wamuunga na spices zake hizo, wamkaranga au wamchemsha, na hata ukipenda wamroast hivi tomato tomato, kitunguu, bizari nyembamba, anakuwa roast nzuri tu.
Labda pweza anakwenda na kwa chakula gani? Ni kitoweo ambacho waweza kula na chakula gani?
Pweza huyu unakula kwa chipsi, unakula kwa ugali, unakula kwa wali. Na pweza kama pweza unaweza ukampikia biriani ya pweza na unapika pilau ya pweza.
Haya, mpenzi mtazamaji, biriani na pilau ya pweza nafikiri ndilo jambo ambalo nitakuwa nikirudi hapa naweza kulirudia kuweza kulitambua na kuujua ule utamu wake. Lakini kwa sasa mimi nasema kwamba panapokuwa na pweza mimi nakwambia kama hujajaribu kitoweo cha pweza, basi ni kwa sasa hivi fika maeneo ya Vanga utajua utamu wake.
Kwa Mwanamwisho Kefu.
Kwa Mwanamwisho Kefu bila shaka. Na kufikia hapo mpenzi mtazamaji, basi itabidi na mimi nichukue fursa yangu kuchukua sahani yangu na kuenda zangu na sahani yangu, maana mimi ndio nimeitisha pweza, na kule kwetu wananiambia uchoyo si jambo zuri, lakini pia linasaidia katika mwili.